Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena kwa sababu ya alfajiri hii ya leo ambayo ametupatia, ikiwa ni wiki yetu ya pili sasa, lakini kwa habari ya kwanza ni Jumatatu yetu ya kwanza. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake ambayo katika hiyo ametupa kuendelea kuwepo na sisi kuendelea kuwepo, kuendelea kuwa salama. Namshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa mtumishi wa Mungu ambaye tunaungana tena katika alfajiri ya leo tunavyoendelea na ibada zetu hizi za kizazi cha wamtafutao Mungu, a generation that seeks the Lord, a generation of those who seek the Lord. Yes, tunaendelea hapo na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu I told you kwamba Mungu anataka kukiinua kizazi ambacho ni cha wamtafutao, kizazi ambacho kitamuishi yeye duniani. Na kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema kuendelea, na ametuagiza tuyazungumze haya, na tunayazungumza kwa ujasiri just because not from our mindset. No, hii haitoki kwetu, inatoka kwake aliyeziumba mbingu na nchi, na hii ni kwa ajili ya watu wote. So I thank God and let me pray so as we are going to start our worship this morning. My Father, I thank you for this morning. Thank you for the day that you gave us. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ni mkono wako mwenyewe umeyafanya haya na wala si mwanadamu yeyote isipokuwa wewe mwenyewe, mfalme wa utukufu. I thank you, my Father. Ninasema asante kwa sababu ni kwa neema yako tu Bwana. This morning, Father, we glorify your holy name. This morning, Father, we magnify you. This morning, Father, we give you all the glory and all the praise because you are worthy of it. In the name of Jesus, Father, we praise your holy name this morning. We thank you for the health in our body. Thank you for everything that you gave us, oh Father. Thank you for the greatest love, because in that greatest love we found the grace. And in that grace, Father, we found the mercy. Thank you, Lord. Oh, asante Bwana kwa sababu ya neema yako, because in that mercy we got a forgiveness of sins, oh Father. And that forgiveness of sins, Father, we became your children. Father, we thank you. Asante kwa neema yako. Majira haya, mfalme wa utukufu, tunaomba kwamba uwe pamoja nasi tena, mfalme wa amani. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi mwema sana, ambaye Bwana yeye anajua na kuelewa yote, anayechunguza mioyo yetu. Rika riando. Haleluya Bwana. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu yuko pamoja nasi. Asante Bwana mahali hapa ya Bwana Mungu mtakatifu kumejaa utukufu wako kwa namna ya pekee. Father, we thank you because you are going to manifest yourself within us for the glory of your name, our Lord and Savior Jesus. Father, we thank you because you are going to do something very strange in our mindset. Father, we thank you. Asante Bwana Yesu kwa sababu umeachilia hii kwa ajili ya mabadiliko. This is for the change of mindset and spiritual. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya neema yako ya pekee in the name of Jesus. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya neema yako katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Amen. Ndugu mtumishi wa Mungu ambaye tumekuwa tunaenda pamoja, naomba tuendelee kufuatana tena. Leo Mungu ametupa neema ya kuanza rasmi ule ujumbe ambaye ameuachilia. Nilikwambia juzi kwamba Mungu alitupa neema kwanza, ile ilikuwa ni utambulisho wa kipindi hiki, kwa nini kiwepo, na kile ambacho Mungu anataka kitokee, na kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya utambulisho ule. Na sasa Bwana anahimiza, anataka ndani yetu kwamba tuanze ule ujumbe rasmi ambao ni nia ya Kristo, nia ya Kristo. Lakini tutasoma kwanza, tutaanza na utangulizi ambao pengine ukawa mrefu kidogo. Ni muhimu sana kama wanadamu tukajua kwamba ni kwa nini tumeumbwa, kwa nini tupo, kwa nini tumewekwa duniani, sisi ni akina nani, tuweze kuelewa. You have to know who you are, ili kwamba uweze kujua nini unapaswa kufanya na kwa wakati gani na kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana mwenye neema nyingi mno. Hallelujah. So nasikia moyoni mwangu kwamba tuanze kwa ule utangulizi, habari za ujumbe wa nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaanzia pengine ni mbali kidogo, lakini ndio mwongozo ambao Roho Mtakatifu ameweka ndani yetu, na hatuwezi kulivuka au kuvuka mpaka wa neno la Bwana. Maagizo yake yatatekelezwa kama ilivyo katika jina la Yesu. So.
Namshukuru Mungu sana. Na tunaanzia mstari wetu ambao umebeba ujumbe huu ni mstari wa kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Narudia tena, Philippians chapter 5, chapter 2 verses 5. Ule mstari wa 5 wa kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 5 kuendelea pale. Tutaendelea mpaka nafikiri mstari wa 8 pale kama sijakosea. Pale kuna mambo ambayo tutakuwa tunayaona, lakini hatuanzii hapo. Narudia tena, tunaanza na utangulizi ambao Roho Mtakatifu ametupatia. Kwa nini anahimiza? Wakati mwingine tunafanya mambo and tunaishi, tunakuwa na lifestyles ambazo hazimpendezi, si za kumfurahisha, si kwa sababu, wakati mwingine kwa sababu hatuelewi, hatujui sisi ni akina nani na tulipaswa kuwaje. Tunaposhindwa kuelewa kwamba sisi ni akina nani na tulipaswa kuwaje, tunajikuta kwamba tunaishi vile tu, yani iliyo mradi, yani vile tunavyotaka. Sikia nikwambie kitu mpendwa, hatupaswi kuishi vile tunavyotaka just because sisi sio wa kwetu, sisi tuna mwenyewe. Kama vile ambavyo hakuna ng'ombe duniani au mbuzi duniani ambaye yuko tu, yani ana hang tu, hana mwenyewe. Pengine mbwa wakawepo, lakini mbuzi, ng'ombe hawa, yani wakawa tu eti wanazurura tu, hawajulikani mwenyewe ni nani. Haiwezekani hiyo kitu. Ni kwamba wanaweza kuwa wamepotea kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, lakini kimsingi wana mwenyewe. Na kwa sababu hiyo hata sisi hatukai tu eti kwa sababu tulizaliwa na baba na mama. No, hatukai tu hivyo. Yaani sisi sio wa hivyo, sisi si wa kutokana na hivyo. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunaishi hivyo kwa sababu tunadhani machimbuko yetu ni viuno vya baba zetu. Wakati mwingine tunadhani kwamba machimbuko yetu ni vinasaba vya baba na mama. No, tunadhani machimbuko yetu ni koo zetu. Hapana, machimbuko yetu is not our nationality. Hapana, sivyo ilivyo. Hapana, machimbuko yetu sisi, machimbuko yetu, chimbuko lako mpendwa, chimbuko lako si hivyo. Chimbuko lako si baba yako na mama yako, chimbuko lako ni Mungu aliye hai. Yeye ndiye source, yeye ndiye chimbuko, yeye ndiye sababu ya kuwepo kwako, yeye ndiye sababu ya wewe kuwepo, yeye ndiye sababu ya wewe kuwa hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Kwa hivyo naomba tuanzie kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tutasoma hapo tukiendelea sawa sana vile ambavyo Roho Mtakatifu anakuwa anatupeleka. Ni muhimu tukajua kwa nini tumeumbwa, ni akina nani na tunapaswa kufanya nini. Tunaanza hapo katika jina la Yesu, na nasoma kama ilivyoandikwa kwa jina la utukufu la Yesu Mwokozi. Neno la Mungu linasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu aliziumba mwenyewe kwa mkono wake, tunajua aliziumba mwenyewe mbingu na nchi, akaziumba, akazitengeneza. Hazikutokana tu kama ambavyo watu wengi wamekuwa wanasoma kwenye elimu, na ndivyo tumesoma na ndivyo tumekuwa tukiambiwa. Kuna vitu vingi vingi sana, lakini ukimwambia mwanadamu gundua basi misingi ya dunia, gundua basi imeshikiliwa na nini, anakuambia tu inazunguka kwenye orbit, what is orbit? Lakini Biblia inaeleza vizuri kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu aliziumba. Alipoziumba, Biblia inasema mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, haikuwa na kitu, ilikuwa ukiwa tena utupu. Dunia iliumbwa ni kweli, ikawa ukiwa na utupu. Mungu aliziumba. Tunaendelea. Na roho, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hapa tunaanza. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu alipoziumba mbingu na nchi hapo mwanzo, hadi hapo mwanzo, huko kabla alipoziumba mbingu na nchi, Biblia inasema dunia au nchi ilikuwa utupu na nini na ukiwa, lakini ndani yake kulikuwa na maji. Maji yalikuwepo, na yale maji yalivyokuwepo, na giza lilifunika uso wa nchi. Giza lilikuwepo limetanda sana, lakini katika lile lile giza, in the same darkness, at the same darkness, in that same darkness, katika hilo hilo giza, Biblia inasema the Spirit of the Lord was there. Roho wa Mungu alikuwa juu, Roho wa Bwana alikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji.
Alikuwa hapo, alikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji ametulia. Roho Mtakatifu alikuwepo, alikuwepo tu ametulia. So natamani uelewe, nisikilize, hata kama kuna giza la kiasi gani in your life, hata kama kuna any type of darkness, remember, hakuna mahali Mungu hawezi fika, hakuna mahali Mungu hawezi ingilia. Then there is no angle of your life that God cannot intervene. Hakuna engo yoyote ya maisha ambayo Mungu hawezi kuingilia. That's why hapa pamoja na kwamba kuna darkness, ni giza, it was darkness. The Bible says it was darkness, but in the darkness, oh, it was dark of the world. It was dark. But in that darkness, the Spirit of the Lord was there. Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho Mungu alikuwepo hapo, ametulia, alikuwepo. So tunataka kurudia tena ya kwamba elewa, hakuna engo yoyote, haitajalisha unaliona giza la saizi gani. Nisikilize mpendwa, acha nikwambie, hata kama unaliona giza la saizi gani, sikia leo uelewe, hata kama ni giza kubwa kwa kiasi gani, remember God is there. Mungu yuko tu hapo, Mungu anaelewa, yuko tu, Mungu yuko. Hakuna mahali hawezi fika, hakuna mahali Mungu hawezi fika. Mungu anafika kila mahali, anaelewa kabisa. Ndio maana nasema pamoja na hilo giza kuwepo, lakini Roho wa Bwana alikuwepo hapo, ametulia. Haleluya sana, ametulia. Roho wa Bwana alikuwepo hapo juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo tunataka ujue, narudia tena, haitajalisha linaonekana giza la kiasi gani kwenye maisha yako, haitajalisha linaonekana giza la kiasi gani, ukielewa wewe ni wa Mungu, si wa wewe. Wewe si wa wewe, wewe si wa mumeo, wewe si wa mkeo, wewe si wa baba yako, wewe si wa mama yako. You are no own of your mother. No, wewe si kwamba wewe ni wa baba yako. No, you are not belong to your father. You are not belong to your mother. You are not belong to your wife, or you are not belong to your husband. No. Oh, remember, you belong to God Himself, who created the world, who created each and everything that you can see and that you cannot see. Visible and invisible, He created Himself. So remember, you belong to Jesus. You belong to God. You belong to God the Creator. Wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Mungu kabisa. So elewa hili, elewa, wewe ni wa Mungu Bwana, wewe ni wa Mungu, umeumbwa kwa kusudi la kwake mwenyewe. Tunaenda taratibu na utangulizi tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa vilindi vya maji, au juu ya uso wa maji. Mstari wa 3, Biblia inasema Mungu akasema, wakati ambapo Roho wa Mungu tayari yuko ametulia. Nisikilize, tutaenda kuangalia kwa upana zaidi kule mbele, lakini hapa mwanzo ni kuambia hivi, mahali ambako Roho wa Mungu ametulia, mahali ambako Roho wa Mungu yupo, haijalishi kuna hali gani. That's why nataka kusema na wewe mpendwa, ya kwamba kama kuna vitu unapaswa kuhakikisha, kama kuna vitu you have to make sure that unafanya, hakikisha unaishi, hakikisha kama hauishi hivyo basi rejea, hakikisha unaishi in the presence of the Lord, unaishi katika uwepo wa Mungu, unaishi ndani yake. Narudia tena maneno nilisema siku ya kwanza, original mwanadamu hakuwahi kuumbwa aishi nje ya uwepo wa Mungu. A man was not created to live out of the presence of the Lord. No, hakuwahi kuumbwa hivyo. Kila mwanadamu aliumbwa ili akae na ndani ya uwepo wa Mungu. Aliumbwa originally kabisa, aliumbwa hivyo. Haleluya sana, haleluya sana, atukuzwe Mwokozi Yesu. So ni muhimu ukafahamu haya kwamba aliumbwa mwanadamu akae ndani ya uwepo wa Mungu, hakuwahi kuumbwa akae nje. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimuumba kwa ajili yake mwenyewe, hakumuumba kwa sababu nyingine. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi. So ni muhimu sana ukafahamu haya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Let me say it again that this is for the change of mindset and spiritual. Hii ni kwa ajili ya mabadiliko ya ufahamu, mtazamo na kiroho, ili Mungu aweze kufanya kile ambacho anakikusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi. So muhimu sana kuielewa hii katika jina la Yesu. Sikia hayo mwanadamu uelewe. Anasema mstari wa 3, anasema hivi, Mungu akasema na iwe nuru. Mahali ambako unapaswa au kitu cha kwanza kuzingatia, unapaswa kujua tunapaswa kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Unapaswa kuishi according to the Holy Spirit direction. Tunapaswa kuishi kulingana na maelekezo ya Roho Mtakatifu na sio vinginevyo. Tunapaswa kuishi humo. Narudia tena, haijalishi wewe uwe umemwamini au hujamwamini Kristo. Narudia tena, kama unapaswa kuishi sawa sawa na maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa haya. Angalia mahali ambako Roho wa Mungu yupo, kila kitu kinaumbika, kila kitu kinafanyika, kila kitu kinaumbika, kila kitu kinawezekana. Yaani haijalishi kwamba kuna umaskini wa hali gani, kuna utajiri wa hali gani, kuna elimu ya kiwango gani, yani haijalishi hiyo, kuna hali gani ya kiafya, ili mradi the Holy Spirit is there, kila kitu kinaweza kufanyika. So hii ni muhimu uifahamu katika jina la Yesu. Anasema Mungu akasema na iwe nuru. Wakati Roho Mungu ametulia pale, Biblia inasema Mungu akaanza kuumba, akaanza kumention na kila kitu anachokitamka. Tutaenda kuangalia kule mbele kwa wakati mwingine baadaye sana, lakini tutapata kuelewa vizuri. Tunasema hivi, Mungu akatamka akasema na iwe nuru. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi. Anasema ikawa nuru. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikiumba, alichokitamka kabla ya vitu vingine vyote kabisa, kabla ya vitu vingine vyovyote, Biblia inasema Mungu alisema kwanza na iwe nuru, akaiumba nuru. Kwa nini anaiumba nuru? Ni kwa sababu yani ndio kitu cha kwanza, yani ndio kitu cha muhimu cha kwanza. Yani chochote, ili kazi yote iendelee kufanyika, nuru inahitajika kwanza. Nuru inahitajika hapo. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu akasema na iwe nuru, Mungu akaiumba nuru. Mstari wa 4 anasema, ni kitabu cha Mwanzo, tunasoma Mwanzo 1, tumefika mstari wa 4 sasa. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaona kwamba nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akavitenga. Kwa nini? Nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Mungu akavitenga, kila kimoja ikawa na wakati wake. Kwa sababu gani? Mungu alitenga kwa sababu gani? Haviwezi kukaa pamoja. There is no way, hakuna ushirika kati ya giza na nini na nuru. Hakuna ushirika huo. There is no any contact. Haiwezekani. Hakuna muunganiko wowote kati ya nuru na nini na giza. Kwa Mungu akavitenga, kila kimoja kiwe na nini, kiwe na muda wake. Nisikilize, ndivyo ambavyo wakati mwingine kama wanadamu tunajaribu kuishi, yaani tunajaribu kuchanganya Mungu, tunajaribu kuchanganya umo umo na nini na maisha ya dhambi umo umo ndani. Tunachanganya huku tunataka Yesu, huku na dunia kidogo, huku tunataka Yesu na huku na uovu kidogo. Hapana, hiyo haifai. Hata Mungu mwenyewe alipoumba nuru na giza alivitenga, kila kimoja kikawa na wakati wake. Wewe inamaanisha kama umeamua kuwa wa nuru, just be for the light, wewe kuwa wa nuru kabisa. Kama umeamua kuwa giza, just be dark. Lakini ushauri wangu ni huu kwamba usikae katikati, lakini pia njoo kwenye nuru katika jina la Yesu. Hakuna kisichowezekana wala kisichopatikana ndani ya nuru. Yesu asifiwe. So Mungu akaiona nuru kuwa ni njema na akavitenga nuru na giza, kila kimoja akakipatia wakati wake. Mungu akaiita, mstari wa 5, Mungu akaiita nuru mchana. Mungu akaiita nuru ni mchana, na giza akaliita usiku. Mungu akatenganisha. Biblia inasema hivi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. So Mungu wakati anaumba, alipotenga akatengeneza ukawepo usiku na ukawepo mchana. Mchana ikawa ni nuru na usiku ikawa ni giza. Ndio maana kazi za shetani au shetani na mambo yake yote tunayaita ni mambo ya ufalme wa giza, ni utawala wa giza usiohusiana na nuru, mambo ya giza. Ndio maana si rahisi sana kukuta mchawi anawanga mchana, anawanga usiku. Kwa nini anaroga usiku? Maana ndio masaa yao, masaa ya gizani. Wanajiuliza sasa, kuna ushirika gani kati ya mbu na ufalme wa giza? Maana mbu anafanya kazi gizani zaidi. So ni muhimu tu tukaelewa, Mungu akatengeneza nuru, akatenga nuru na nini na giza, kukawa na usiku na mchana. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Mstari wa 6 anasema hivi, Mungu akasema, naliwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
Biblia inaeleza vizuri kwamba Mungu alipomaliza kuumba nuru, anasema akatenga, akaweka anga. So the sky that we see, anga tunaloliona Mungu aliliweka makusudi. Na hili anga lina kazi gani? Sikiliza, haliko tu kienyeji. Angalia, Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji. Katikati ya nini? Ya maji. Naomba ushike hivi vizuri. Katikati ya maji. Likafanyaje? Biblia inasema likayatenge maji na maji. Kwa anga liko katikati ya maji na maji. Anga liko katikati according to the word of God. Ndio sawa sawa na neno la Mungu, anga liko katikati ya maji na maji. Tusome mstari wa 7 utaelewa zaidi. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga. Sema maji yaliyo juu ya anga. Maji yaliyo juu ya anga na yale yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. So kulingana na neno la Mungu, juu ya anga kuna maji. Nataka uelewe vizuri, ngoja niseme tena. Juu ya anga kuna maji. Wale watu wanasemaga oh, mvua hainyeshi kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hakuna hiyo. Tumefundishwa shuleni, oh, si maji mvua inatokana si na evaporation ya nini, si ya bahari kuchemka, si nini, joto, mvuke unapanda juu, si unafanyaje, unaenda kuganda, si baadaye unafanyaje, unanyesha ukiwa mvua. Ni kweli? Kulingana na neno la Mungu hakuna cha evaporation. Mvua haitegemei evaporation yoyote, haitegemei chochote, mvua haitegemei hiyo. Biblia inasema kwa maana hiyo, kama kuna maji juu ya anga, mimi naamini hiyo ndio huaga mvua. Ndio maji yaliyo juu ya anga, hiyo ndio huaga mvua. Ndio maana yeye mwenyewe anaeleza kwenye kitabu cha Hagai na kwenye kitabu cha Amosi, anasema mimi nikaizuia mvua isije kwa wakati wake. Nikaizuia. Kwa nini? Ni ya kwake, ni mali yake. Yeye ndo anaamua anaifungulia saa ngapi na anaifunga saa ngapi, anafungulia mwezi wa ngapi mpaka mwezi wa ngapi, na anaifunga mwezi wa ngapi mpaka mwezi wa ngapi. Yeye anajua habari za msimu, mwanzo wake na mwisho wake anajua yeye. Yeye ndiye anazuia mvua au anaiachilia inyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadri ambavyo Mungu atupa neema kuendelea kuangalia, tutaona kila kitu kitakaa clear. So ni muhimu ukajua. Biblia inasema Mungu alipoliumba anga aliyatenga maji na maji, na hayo maji aliyatenga, mengine yakabaki juu ya anga na mengine yakawa chini ya anga. Tusome tu mstari wa 8 utaelewa. Mungu akaliita lile anga mbingu. Akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaona Mungu anapoumba ni muhimu sana ukaelewa. Tumeanzia huku taratibu. Naomba tu tufuatane tu, utaelewa vizuri sana. Na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye mwaminifu sana atazungumza na kila mtu, kila mtu, na kila mtu atapata kuelewa kila ambacho Mungu amefanya, na atajua ni nini anachopaswa kufanya. So neno la Mungu linaeleza vizuri kwamba Mungu akatenga akaweka hivyo kwa makusudi. Siku ya pili Mungu akatengeneza hivyo vitu akaviumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo mpendwa, natamani twende mbele za Mungu tukaombe. Natamani tukaombe. Kadri tunavyoendelea, inawezekana sasa hivi ukasema tunaomba nini, lakini narudia tena, hitaji letu la msingi ni Kristo. Hitaji letu ni Mungu. Hitaji letu ni yeye. Yeye ndiye hitaji letu, na tuendelea kuomba hapo, na tunavyoendelea kuomba kwenye hiyo tutaendelea na kuendelea, na Roho Mtakatifu atatupeleka hatua kwa hatua. So tutaendelea kuomba kwa habari za uwepo wa Mungu, kwa habari ya Kristo, kwa habari ya sisi kurejea kwenye ile neema ya Mungu, na baadaye nitakwambia nini cha kufanya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So tunatamani twende mbele za Mungu tukaombe. Tutaomba, najua yako mahitaji ambayo uko nayo, lakini kwa sasa yaache kuanza kidogo, tutaombea pale baadaye. Kwa sasa naomba tuombe. Kila mtu omba kurejea kwenye neema ya Mungu, omba kurejeshwa kwa neema ya Mungu juu yako, omba kurejea kwenye uwepo wa Mungu, omba neema ya Mungu, omba nguvu ya Mungu itembee na wewe.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja mpendwa, hatuwezi kukaa katika kwa sababu sisi ni mali yake mwenyewe, sisi sio mali yetu mwenyewe. So hakuna vile tunaweza ishi vile tunataka. Huwa ninasema siku zote mwanadamu anaishi alichoamua na si anachotamani. Kwa sababu hiyo na ni muhimu sana ukafahamu kwamba mwanadamu anaishi kile ambacho ameamua na sio anachotamani. Uwepo wa Mungu unapatikana, nguvu ya Mungu inapatikana, na ili iweze kufanya kazi ndani yako, omba neema ya Mungu, omba kurejea pale katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amba twende mbele za Bwana sasa tukapate kuomba. Father, in the name of Jesus, we thank you for this time, Lord. Asante Bwana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asubuhi ya leo tena tumekuja mbele zako mfalme wa amani, tukikushukuru sana kwa sababu ya kutupatia uhai, kwa sababu ya kutupatia uzima wa miili. Asante kwa sababu ya kutupatia Bwana kila kitu ambacho Mungu mtakatifu umeweka ndani yetu. Katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, Baba ninakutukuza sana na kukuinua. Asante sana kwa sababu ya pendo lako, pendo la ajabu mno. Baba ninakushukuru mno kwa sababu ya neema yako. Umetuumba kwa namna ya pekee, umetuumba kiajabu sana. Baba tunakushukuru mno kwa sababu ya asubuhi ya leo mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu ninakutukuza sana Baba, ninakuinua, ninasema asante kwa pendo lako la pekee, pendo la ajabu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Jehova Mungu mtakatifu, ninasema asante kwa sababu ya pendo lako la ajabu katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu, nimekuja mbele zako mfalme wa utukufu, nikikuomba Bwana kwamba Mungu mtakatifu, asubuhi ya leo tumekuja tena watoto wako mfalme. Bwana, tumerejea miguuni pako mfalme, tumerudi kwako kama ambavyo unatutaka e Bwana Mungu mtakatifu, tumerudi kwako tena alfajiri ya leo mfalme, tunaomba neema yako tena mfalme katika maisha yetu e Bwana. Oh, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba tunaomba neema yako kwenye maisha yetu mfalme wa amani, tunaomba neema yako e Bwana mabwana, oh, ikawe katika maisha yetu e Bwana. Baba tunaomba Mungu mtakatifu kwamba ukaturejeshe tena ile neema yako mfalme, na irejee tena ndani yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wanaume na wanawake Bwana, tunaomba urejeshe ile neema yako katikati yetu, urejeshe wa ile neema yako ndani yetu e Bwana, katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi Bwana, mwamba na nguvu zetu mfalme, tunaomba Bwana urejeshe ile neema yako mfalme juu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba sana kwamba ukaturejeshe ile neema yako tena, rejesha tena neema yako ndani yetu e Bwana, watoto wako Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuomba neema yako Bwana na iwe juu yetu, neema yako Bwana na iwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba tunaomba neema yako na iwe juu yetu tena mfalme amani, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asubuhi ya leo mfalme wetu, tunakuomba neema yako na iwe juu yetu. Tunaomba Bwana Roho wako Mtakatifu akatamalaki katikati yetu mfalme na ndani yetu Bwana, katika jina la Yesu. Baba tunaomba urejesho wa neema yako mfalme wa utukufu katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Bwana mwamba mwokozi na nguvu zetu mfalme. Bwana tunakuhitaji wewe Baba, tunaomba neema yako, tunaomba urejesho wa neema yako juu yetu Baba. Ninakuomba mfalme wetu ya kwamba Bwana ukarejeshe neema yako juu ya kila mtu Bwana, katika jina la Yesu. Baba tumerejea, tumedhamiria kurejea na tumerejea kwa moyo. Bwana wangu tunakuomba kama ulivyoahidi katika kitabu cha Yeremia 29:11 mpaka 13 unaposema nanyi mtakwenda na kuniomba, ule mstari wa 13, mtanitafuta na kuniona, au nami nitaonekana kwenu mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Baba tumekuja kwako mfalme alfajiri na asubuhi ya leo mfalme, tunaomba neema yako iwe juu yetu tena mfalme wa utukufu. Bwana wangu, tusitembee wenyewe, tusiwe peke yetu Bwana, lakini utukufu wako mfalme, neema yako Bwana itembee na sisi katika jina la Yesu. Bwana Yesu tunakuhitaji wewe Yesu, tunaomba Bwana ukarejee katika maisha yetu mfalme, rejea tena ndani yetu Bwana. Bwana ndani yetu mfalme ukarejee. Tunaomba Bwana Mungu mtakatifu uwepo wako ukarejee ndani yetu, ukarejee ndani yetu katika jina la Yesu. Baba tunaomba neema yako mfalme.
Bwana wangu na baba yangu, ninakuomba sana ukarejee katikati yetu, ukarejee ndani yetu e Bwana, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Jehova Mungu wangu na baba yangu, ninaomba sana tafadhali Bwana, uwepo wako Yesu, nakuomba Bwana ukarejee katika maisha yetu mfalme. Baba, tunahitaji Bwana wangu ukatutengeneze unavyotaka katika jina la Yesu. Bwana mabwana, ili ukae ndani yetu Bwana, katika jina la Yesu. Bwana wangu na baba yangu, tuna haja na wewe, maana Bwana tunaenendaje? Dunia hii ni ngumu Bwana, tutaendaje wenyewe? Tutawezaje Bwana? Maisha haya hayawezekani kwa akili. Roho Mtakatifu tunakuhitaji Baba, tunaomba neema yako mfalme na irejee tena ndani yetu. Acha neema yako irejee ndani yetu mfalme, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Bwana tunakuomba ukafanya urejesho Baba, tunakuomba ukarejeshe tena mfalme ndani yetu Baba, neema yako mfalme. Bwana mabwana, nakuomba Bwana, kwa muda mrefu tumekaa kwenye hali ya jangwa, kwenye hali ya ukame katika jina la Yesu. Tumekaa kwenye hali ya ukame sana katika jina la Yesu. Baba tunakuomba Bwana, katika hilo jina ukaturejeshe tena Bwana wangu, naomba ndani yetu Bwana, ukafukue tena vile visima, ukavifukue tena mfalme. Baba tuna haja na wewe, tunakuhitaji wewe, hitaji letu ni wewe Bwana, hitaji letu ni wewe, hitaji letu ni wewe, na idhihirike mfalme ya kwamba unakaa ndani yetu katika jina la Yesu aliye hai. Roho Bwana tunakuomba Baba kwamba ndani yetu kae, ndani yetu kae katika jina la Yesu. Baba tunaomba neema yako mfalme wa utukufu, tunaomba Bwana mabwana, Bwana mabwana Yesu Kristo, tunakuhitaji wewe, tunahitaji neema yako Bwana Yesu, na uwe pamoja nasi tena Baba, tunakuomba uwepo wako mfalme, uwepo wako e Bwana, uwepo wako e Bwana, uwepo wako e Bwana, maana hakuna tuwezalo kwa akili, hakuna tuwezalo kwa ujanja wetu. Roho Mtakatifu tunakuhitaji wewe Baba, tunaomba neema yako na iwe juu yetu. Roho Mtakatifu ukafanye urejesho tena katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi, mfalme wa utukufu. Bwana wangu nakuomba sana katika jina la Yesu ya kwamba neema yako Bwana, neema yako mfalme iwe juu yetu e Bwana, neema yako e Bwana Yesu ukaturudishie tena Baba, tumerudi kwako sawa sawa na neno lako Bwana, ukaturudie katika jina la Yesu, kama ambavyo tumerudi ukaturudie Baba, kama mwana mpotevu tumerejea. Aliporudi mwana mpotevu, unaeleza mwenyewe, unasema ya kwamba baba yake alimuona akali mbali, bado akiwa mbali akamuona, na alipomuona alimkimbilia, akamfuata, akamwangukia shingoni, akambusu sana, kwa sababu amefurahi kwamba amerejea. Roho Mtakatifu tunaomba Baba, tunaomba sana katika asubuhi ya leo mfalme, Bwana tumerejea kwako Baba, tumerejea kwako kwa jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, tumerejea kwako Baba, tumerudi kwako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu tunaomba Baba ukafanya urejesho tena, fanya urejesho tena mfalme, kwa jina la Yesu aliye hai, fanya urejesho tena. Bwana, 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 Bwana kuomba, fanya urejesho tena katika jina la Yesu. Naomba Bwana ufanye urejesho, naomba ufanye urejesho tena Baba, tumerejea kwako Mfalme, tunakuomba Baba, tunakuomba neema yako Mfalme ikawe juu yetu Baba, tunakuomba Mungu mwenye haki ya kwamba Bwana uwe pamoja nasi Jehova, tunakuomba Bwana mabwana, maana tunawezaje peke yetu Mfalme? Bwana wangu, tunaomba neema yako ikarejee tena juu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, bado tunanyenyekea mbele zako na tunadumu kunyenyekea humo katika jina la Yesu. Bwana tunakuomba ukarejeshe tena neema yako juu yetu Mfalme. Bwana tunamaanisha, tunaomba urejeshe tena, oh, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba tunakuomba mioyo yetu e Bwana na ijawe na uwepo wako, mioyo yetu e Bwana na ijawe na utukufu wako, mioyo yetu e Bwana, maisha yetu Mfalme yakadhihirisha utukufu wako katika jina la Yesu aliye hai. Yesu tunakuomba ukafanye tena. Yesu tumerudi kwako, tunakuomba Baba ukawa pamoja nasi Mfalme. Bwana wangu tunakuomba neema yako idhihirike juu yetu. Bwana mabwana, kuna mambo mengine tumeona ni magumu, kumbe ni kwa sababu tunaenda wenyewe, kumbe ni kwa sababu tunaishi wenyewe, kumbe ni kwa sababu tunataka kwenda tunavyotaka. Yesu tunakuomba Bwana, rejesha tena asubuhi ya leo Mfalme, tunakuomba Bwana ukafanye upya katika jina la Yesu. Tunakuomba Bwana ukafanye upya Katika jina lenye nguvu la Yesu. Baba, ukafanya upya mfalme wangu, na kuomba fanya upya tena mfalme, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, na kuomba ukafanya upya, fanya upya tena Jehova Mungu mtakatifu, baba yetu, tunakuomba sana, fanya upya tena Jehova, fanya upya ndani yetu Bwana, fanya upya mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, nakuomba ukafanye upya, fanya upya Jehova, fanya upya Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ufanye upya ndani yetu mfalme, fanya upya tena, fanya upya tena, fanya upya tena, fanya upya tena Bwana, fanya upya tena. Yesu, tumerejea kwako Baba, nakuomba ukaturejelee tena katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Bwana, tumerudi kwako, tunaomba Bwana ukaturudie, tunaomba Bwana ukaturudie kwa namna ya pekee. Mfalme, tumerudi kwako, tunaomba ukaturudie kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi, mwamba na nguvu zetu mfalme, tumerudi kwako, tunaomba Bwana ukaturudie katika jina la Yesu. Tumerudi kwako mfalme, tunakuomba Bwana wangu ukaturudie katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kama ambavyo tumerudi, naomba Bwana ukaturudie katika jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi, tunakuhitaji wewe Bwana, tumerudi kwako mfalme. Baba, tunakuomba Bwana ukaturudie kwa jina la Yesu. Bwana, wanaume kwa wanawake tumerudi kwako Baba, tumerudi kwako mfalme. Tumetambua ya kwamba hatuwezi kuishi bila uwepo wako, hatuwezi kuishi Bwana nje ya uwepo wako, ni vigumu mno. Yesu, tunakuomba neema yako Bwana wangu aiwe juu yetu. Yesu, tunakuomba tafadhali, tafadhali Bwana wangu, naomba Bwana Yesu ukaturejelee, ukaturudie tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, nakuomba tafadhali Bwana, fanya jambo jipya ndani yetu, fanya jambo jipya ndani yetu katika jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi, mwamba na nguvu zetu mfalme. Bwana wangu na baba yangu, ninakuomba tafadhali Yesu Kristo Mwokozi na Bwana wetu. Baba, tunakuomba neema yako mfalme, tunaomba urejeshwe Bwana wangu na baba yangu. Leo tumeelewa, leo tumejua Bwana, umeanza kutuonyesha ya kwamba haukutumba kwa ajili ya haya ambayo tunayaona. Bwana, haya ambayo tunayaona mengine tumejipatia wenyewe, lakini kusudi lako lipo. Bwana wangu na baba yangu, nami ninakuomba sana katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, kwamba hilo ndio likatimizwe, hilo ndio tukaliishi Bwana, wala sio vinginevyo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, ninakuomba sana kwamba Jehova Mungu mtakatifu, Bwana wangu na baba yangu, nakuomba mno Bwana kwamba Mungu mwenye haki ukatengeneze, ukaumbe jambo jipya ndani yetu katika jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi wangu na baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu, Bwana wangu, tunakuhitaji wewe tafadhali Kristo, Bwana wangu na baba yangu, ninaomba neema yako mfalme na iwe juu yetu Bwana, na iwe juu yetu Bwana, kwa jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi mfalme na Bwana wetu, Baba, tunakuomba hata idhihirike neema yako juu yetu. Rikandaraba regedibaha. Yesu, tunakuomba neema yako mfalme airejee tena juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana wangu na baba yangu, wala tusiwe peke yetu katika dunia hii mfalme, maana tutafeli na kushindwa vitu vingi. Bwana, tutafeli na kushindwa vitu vingi, lakini Baba tunajua ukiwa pamoja na sisi hatuwezi kushindwa chochote. Yesu, tunakuomba neema yako na iwe juu yetu Bwana. Baba, tunaomba neema yako. Bwana Yesu, tunakuomba mfalme. Bwana, tunaomba neema yako katika jina la Yesu. Naomba sasa tuna mbele za Bwana tukaombe udhihirisho. Omba udhihirisho, omba udhihirisho wa neema na nguvu ya Mungu ndani yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wakati tunaendelea kuomba na kabla tujaombea hilo, naomba tuombe ujazo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunaomba kujaa Roho Mtakatifu tena asubuhi ya leo, mfalme wa amani. Baba, tunakuomba kujaa Roho Mtakatifu Bwana, tunahitaji sana mfalme maana tutawezaje wenyewe Bwana Yesu Kristo? Tunakuomba Roho wako Mtakatifu Bwana akatujaze Baba, tukajae kabisa. Mungu Mtakatifu, tupe neema kujaa Roho wako Mtakatifu Bwana na nguvu zako katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana kujaa Roho Mtakatifu, tukajazwe kabisa Bwana katika kila hatua ya maisha yetu Mfalme, tujae Roho wako Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tukajae Roho Mtakatifu kabisa na nguvu zake ziwe ndani yetu Bwana kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba kujaa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunakuomba Roho wako Mtakatifu Mfalme, haleluya, ndani yetu e Bwana, katika jina la Yesu tunaomba kujaa e Bwana, tukajaa na kufurika katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba ujazo tena, ujazo tena, ujazo tena, ujazo tena ndani ya wanaume na ndani ya wanawake, ujazo tena, ujazo tena wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, ujazo tena, ujazo tena wa Roho Mtakatifu ndani ya wanaume na ndani ya wanawake, ndani ya wakubwa na ndani ya wadogo. Roho wa Bwana, tunakuomba neema yako, neema yako e Bwana, tunaomba nguvu yako ndani yetu e Bwana, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, Baba tunakuhitaji sana, Baba tunakuhitaji wewe, tunaomba tafadhali neema yako leo juu yetu. Roho Mtakatifu, tunaomba nguvu yako iwe ndani yetu katika jina la Yesu. Baba, tunaendaje peke yetu? Roho wa Bwana, tunakuomba uwe pamoja nasi Baba, ukatujaze, tujae Roho wako, tujae Bwana nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Jehova Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba tafadhali Mfalme. Oh Bwana wangu, ninakuomba mno katika jina la Yesu, kwamba Roho wako Mtakatifu Bwana akatujaze kipekee, akatujaze kipekee. Jehova, tunaomba Bwana tusiwe peke yetu. Bwana, hali hii hatutaweza peke yetu, tunawezaje wenyewe Bwana pasipo Roho wako Mtakatifu? Bwana wangu Baba, tunamhitaji sana huyo, tunamhitaji sana Roho wako Mtakatifu Bwana, ndani yetu tunamhitaji mno katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, kwa jina la Yesu tunamhitaji Roho wako Mtakatifu Bwana, katika jina lenye nguvu la Yesu. Roho Mtakatifu nakuomba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na mahali popote pale ulipo, Bwana akupe neema, Bwana akupe neema ya kupokea hicho kipawa cha Roho Mtakatifu. Hata kama hujawahi kupokea, pokea hicho kipawa, na kama umepokea, pokea wingi wa nguvu zaidi, wingi wa nguvu ya Mungu zaidi, wingi wa nguvu ya Mungu zaidi, wingi wa nguvu ya Mungu zaidi. Yes, ndio, kwa jina la Yesu aliye hai, nasema kwa jina la Yesu aliye hai, upokee mahali ulipo, upokee mahali ulipo, upokee mahali ulipo, maana ni saa ya Bwana kuliinua jeshi lake katika jina la Yesu aliye hai. Oh, rika yabo Yesu, nakuomba tembea, jaza, tembea, gusa, tembea, uguse kwa jina la Yesu. Bwana, wakubwa kwa wadogo, jaza, haijalishi ni wana vyeo na nafasi gani katika dunia hii. Oh Bwana, kuomba jaza, Bwana, wanakuhitaji wewe, wanakuhitaji wewe Yesu. Naomba neema yako, uwezo wako, nguvu zako ndani ya watu wako, ndani ya watu wako, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Bwana, nakuomba tafadhali, jaza tena, jaza tena, jaza tena, jaza tena, jaza tena kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru. Thank you. Asante kwa neema yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Omba uwezo wako Bwana, nguvu zako Mfalme, weka juu ya kila mmoja. Roho Bwana, kuomba uzungumze Bwana, uzungumze Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Maana Bwana umetuweka kwa kusudi la kuishi ndani ya uwepo wako Mungu mtakatifu, na kuomba Bwana ukazungumze na mtu mmoja mmoja. Zungumza na mtu wewe Bwana, zungumza na mtu Bwana ndani ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana Baba ukazungumze mwenyewe. Bwana wangu ukazungumze mwenyewe katika jina la Yesu. Zungumza Bwana katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi, mwamba na nguvu zetu Mfalme. Bwana wangu nakuomba Bwana ukatende katika jina la Yesu. Sasa nataka tukaombe Mungu habari ya mahitaji mbalimbali katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Haya ni mapambazuko ya kizazi cha wamtafutao Bwana, na kwenye haya mapambazuko naomba isemeshe tarehe, isemeshe hii siku ya leo katika jina la Yesu. Isemeshe neema ya Bwana iwe pamoja nawe tena, isemeshe hii siku. Yes, prophesy just upon your day in the name of Jesus. Kabisa, sema juu ya siku yako, isemee Baba katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya siku ya leo, siku ikiwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 11 mwaka wa 25. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya neema yako. Naomba Bwana wangu na Baba yangu ya kwamba Mungu mtakatifu, naombea watu wako Mfalme, wale ambao wako maeneo mbalimbali, walio karibu na walioko mbali, hata wale wanaotufuatilia katika mitandao, ninawaombea neema yako Bwana. Leo tarehe 17 Novemba 25, Yesu, naomba neema yako ikawe juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mahali ambako alionewa na adui, mahali ambako alionewa na shetani kwa namna moja ama nyingine, kuanzia leo asionewe tena, maana aishi ndani ya uwepo wako katika jina la Yesu.
Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunaomba udhihirisho wa neema yako, tunaomba udhihirisho wa uwezo na nguvu zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana kuomba, Mungu mwenye haki Jehova, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana, ninakuomba Mungu mtakatifu Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, ninaomba sana neema yako iwe juu yao na iwe juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, uwepo wako ukatembee na wao, wale ambako walionewa, wale ambako walishindwa leo wakashinde, wale ambako walikwama leo wakavuke, wale ambako walifeli leo wakafaulu, wale ambako Bwana kumekuwa ni kikwazo kwao leo naomba Bwana njia ikawepo, mahali ambako hakuna njia leo njia ikaonekane, mahali ambako walikosa njia Yesu leo nakuomba Bwana ukaonyeshe njia katika jina la Yesu. Mahali ambako walikosa direction, Bwana wangu nakuomba wakaipate tena leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu nakuomba njia ikatokee, njia ikatokee kwenye maisha yao kwa jina la Yesu. Wale ambao inawezekana kwenye ndoa hata hawaelewi itakuwaje, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, maana hali iliyoko ni mbaya. Roho Mtakatifu wa Bwana kuomba, rejesha amani ya Bwana, rejesha amani ya Bwana. Yesu nakuomba, ikiwa amekubali kurudi ndani ya uwepo wako huyo mtu, Baba nakuomba mtetee, nakuomba mpiganie, nakuomba mshindanie, atawezaje mwenyewe? Roho Mtakatifu nakuomba, kuna mahali ambako mpaka kumekuwa na ugumu mpaka anatamani kuacha kazi, lakini Yesu tunajua unaweza kufanya, na unajua unaweza kumtetea kwa jina la Yesu. Naomba Bwana ukamtetee. Amekutana na vita kazini, ofisini kwake, hali imekuwa ni mbaya mpaka anatamani aache kazi, anatamani kuhamishwa, lakini Yesu nakuomba kuanzia leo na ujulikane ya kwamba upo na unamtetea kwa jina la Yesu aliye hai, ukamshindie kwa jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Ila vita alionayo kazini, Roho Mtakatifu nakuomba mshindie Bwana hiyo vita, vita ya kichawi, vita ya fitina, vita ya fitina, vita yote ile ya fitina. Yesu naomba ukamtetee huyo mtu, tetee Bwana huyo mama, huyo baba, tetee kwa jina la Yesu. Bwana, wakati mwingine anahuzunika kwa hali ya watoto wake ni mbaya, tabia zao hazieleweki, mpaka anaumia, anasikia vibaya moyoni. Yesu tunakuomba ukaguse, Bwana, ganga hao watoto, gusa tabia zao, gusa mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunawaombea vijana wa taifa la Tanzania. Yesu tunakuomba Bwana, inua Bwana vijana wanaokujua wewe. Bwana, tengeneza neema yako na iwe juu yao. Tengeneza vijana wa Tanzania, tengeneza Bwana wale walio wasomi na wanaendelea kusoma. Yesu naomba wafanikishe, wape neema ya Bwana. Baba, ukasimame ukawatetee kwa jina la Yesu. Tunaomba Bwana Yesu ukatengeneze, isiwe ni kizazi cha wavivu, kizazi cha wamwabuduo shetani, wale waabuduo sanamu. Kiwe ni kizazi kinachokupendeza, kiwe ni kizazi cha wamtafutao, wataokutafuta wewe Bwana, kiwe ni kizazi kinachokutafuta uso wako Mungu, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wengine Bwana wamekaa kazini kwenye maofisi yao muda mrefu na hawajawahi kupandishwa vyeo na wanastahili. Yesu nakuomba fanya promotion kwao, hata ikajulikana ya kwamba wewe ni Mungu, katika jina la Yesu. Baba, asante maana unatenda, just for the glory of your name. Baba, ninakuomba neema yako Bwana iwe juu yao. Aliye mgonjwa, hata kama yuko hospitali, yeyote ambaye ni mgonjwa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Baba yangu nakuomba ukamguse huyo mtu mahali popote alipo, haijalishi ni ugonjwa gani, katika jina la Yesu. Inawezekana hata madaktari wamesema haiwezekani, lakini yasiyowezekana kwa wanadamu kwako inawezekana. Yesu nakuomba gusa hiyo mishipa, gusa hiyo spinal cord. Wengine wamepata spinal cord injury. Yesu tunakuomba gusa hiyo spinal cord. Mifupa umeiumba wewe, naomba iguse mifupa yote ya mgongo, gusa mifupa ya nyonga, gusa mifupa walioko katika hali ya kujifungua. Inawezekana njia imekataa kufunguka. Ni wewe ambaye Bwana Yesu uliwaumba, na hiyo ndio njia ulioweka ya kuzaa na kuongezeka. Yesu tunaomba gusa kwa jina la Yesu, asifanyiwe operation, lakini akajifungue kwa jina la Yesu aliye hai. Wale wasio na watoto wana uhitaji, mpaka ndoa imeingia mahali pagumu, Yesu tunakuomba ingilia kati ya Bwana, naomba wapatie uzao, wapatie uzao, wapatie uzao mwingi kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kuna wanaume mpaka wamekosa amani kwenye ndoa zao kwa sababu hawana namna, hawana kazi, na hawajui watafanyaje.
Ili kuendelea kuzitunza familia zao mpaka hawana amani, hawajisikii raha. Roho Mtakatifu wa Bwana kuomba ukaguse Bwana Yesu, watetee, watetee, ni wewe uliowafanya kuwa vichwa kwenye familia zao. Naomba Bwana wape neema, wape njia ya kufanya, wape namna ya kufanya. Kuanzia leo na ijulikane ya kwamba Mungu wa kweli unafanya kwa utukufu wa jina lako Baba. Asante, tunamwombea kila mmoja neema yako na juu ya kila mmoja Bwana, wanaosafiri kuelekea makazini Bwana, kwa miguu, kwa pikipiki, baiskeli au kwa magari ya public ama ya private. Yesu, naomba neema yako Bwana wangu, naomba ulinzi juu yao. Nazipinga roho zote zile za ajali, hasa za kafara mwisho wa mwaka, ninazikemea kwa jina la Yesu. Hakuna ajali yoyote itakayowapata, lakini Yesu naomba uwalinde, watembee uweponi mwako Bwana, naomba ukawalinde, walinde Bwana wangu na baba yangu, ukawatunze, tunza watoto wanaoenda shuleni, walinde Bwana, ajali zitawapata kwa jina la Yesu. Naomba Bwana uwe pamoja na kila mmoja. Siku yako ikabarikiwe mpendwa, siku yako ikaongezwe mpendwa, katika jina la Yesu. Bwana akakuangazia nuru ya uso wake, akakufadhili na kukubariki, akakulinda na kukutunza uingiapo na utokapo, katika jina la Yesu. Uwe salama katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, watoto wako wakawe salama mikononi mwako. For the glory of your name, our Lord and Savior Jesus. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana mpendwa. Na nilisema mwishoni mwa ibada nitakuwa natoa matangazo. Tunaendelea. Mungu ametupa neema leo, tumeanza kugusa ule ujumbe ambao Bwana ametupatia kuhusu nia ya Kristo. Usisahau tuko kwenye utangulizi, ujumbe unaosema nia ya Kristo, na tuko kwenye utangulizi. Naomba tufuatane tu taratibu kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyoendelea kutupa neema, na tutaendelea kuelewa zaidi katika jina la Yesu. Mungu na akubariki sana. Nikukaribishe wewe mwenye swali, mwenye mahitaji, naomba tuma kwenye hiyo namba unaona hapo, tuma kwenye hiyo namba tu, kama ni message au kama unaweza kupiga simu sawa, ni wewe tutakavyoamua kufanya, na hata ukibip pia utapigiwa, kwa sababu tumewekwa duniani kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili yetu. Tunaposema hivi ni maisha na ni asili yetu, sio leo tumeanza, ni miaka mingi. So Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Yesu aendelee kukulinda katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana, asante.